Mimi Daudi Yusufu Binobwa ni kati ya wale wamojawapo walionusurika kwenye ajali ya MV Bukoba. Kwa kweli namshukuru Mungu, ndiye aliyeninusurisha kufika hapa mpaka nilipo. Sio nguvu zangu mimi mwenyewe, bali Mungu mwenyewe ndiye aliyeshika na mkono wake. Kwa hiyo sasa mimi namtegemea Mungu mpaka sasa hivi. Na pale nilipokuwa na wenzangu niliokuwa nao, nilisikia sauti inaniita. Baada ya kuniita nikaitika. Safari ya pili sauti ikaniita, nikaitika. Safari ya tatu nikaambiwa kwamba hapo ulipotoka. Lakini aliyeniita sikumuona ni nani, bali ni malaika tu, ni uwezo wa Mungu. Kweli nikatoka pale, nikateremka, nikafika pale Buffett. Kufika Buffett nikakuta meli imeshalaza upande mmoja. Sasa nilichokifanya, nilirudi kule juu, nikaenda nyuma kwenye maboya kule. Nilipokwenda kule nishtukia niko ndani ya maji. Nikaibuka, nikarudi, nikaibuka. Nilipoibuka tayari meli ilikuwa imeshalaza mgongo, kichwa kiko chini. Kwa hiyo nikashika propela na lile usukani, nikawa nimeninginia kwenye maji, sina niliposhika wala sina nilipokanyaga, ila niko ndani ya maji. Sasa bahati nzuri, muda huo huo ni Mungu nisaidie, kuna watu waliofunga mashati yao wakafunga kwenye life jacket, wakaniteremshia pale nilipokuwa nimesimama, wakanivuta mpaka kwenye mgongo wa meli. Basi nilipofika kwenye mgongo wa meli nikatulia pale pale, walikopitia wao sijui, wale ni wakina nani sijui. Kidogo boti ya polisi ikaja na wafanyakazi Red Cross walikuwa mule, wakanichukua wakaniweka kwenye boti yao. Waliponiweka kwenye boti yao wakanipeleka mpaka darajani. Darajani kulikuwa na meli ya Butiama ndio ilikuwa inapokea majeruhi na wale ambao wamekufa. Basi kawekwa kwenye gari na majeruhi wenzangu, tukapelekwa mpaka Bugando. Kufika Bugando, tulifika pale nje, mapokezi pale nje, uwanjani pale. Tulipofika pale sasa, wale waliokuwa na hali mbaya walikuwa wanawateremsha moja kwa moja. Basi walipofika kwangu wakaniuliza kwamba wewe ukoje? Nikasema najisikia vizuri. Basi wapi nyumbani? Nikasema ni hapa karibu. Wakaniruhusu kuja nyumbani. Hiyo siku ya Jumanne nikalala nyumbani. Siku ya tatu, siku ya Jumatano nikalala nyumbani. Alhamisi nikawa nyumbani. Siku ya Ijumaa alikawa mbaya ninavyoambiwa, lakini sijui. Sasa ikabidi wanipeleke Bugando Ijumaa hiyo hiyo. Waliponipeleka Bugando siku ya Jumatatu ndio nishtukia mimi niko Bugando. Najiuliza, wakaniambia kwamba bwana, hali ilikuwa mbaya kwako, ulikuwa na maruweruwe. Basi nikaanza huduma Bugando, tukaendelea na huduma Bugando, baadaye tukaruhusiwa. Lakini sasa sisi ambao tulikuwa majeruhi tulikuwa tunakwenda kliniki mara kwa mara kutucheki kuona hali zetu zikoje. Sasa mimi ikaonekana kwamba hali yangu siwezi kuendelea na kazi, ikabidi nistaafu kwa manufaa ya umma.
Leo tarehe 21 mwezi Mei mwaka 2021 tuna kumbukizi ya miaka 25 ya tukio katili la kuzama kwa meli ya MV Bukoba, na hakika ni tukio ambalo kwetu sisi hatupendi kulikumbuka sana, lakini ni tukio ambalo linatupatia au lilituachia fundisho ambalo linatufanya sasa hivi tunafanya kazi katika hali ambayo ni ya tahadhari kubwa sana katika kuhakikisha kwamba usalama wa vyombo na abiria wetu uko vizuri sana. Tukio lile lilitupa funzo la kujizatiti kikamilifu katika masuala kadha wa kadha, lakini zaidi ikiwa ni usalama wa vyombo na abiria pamoja na mizigo katika shughuli zetu. Katika hili sisi kama kampuni tumefanya mambo kadha wa kadha, na mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunazingatia kwa ukaribu sana mambo yote ambayo ni ya kiusalama ambayo yanaweza kusababisha tukio kama lile kutokea. Tunahakikisha kwamba hakuna viashiria vyovyote ambavyo tunakuwa na mifumo ambayo inatupatia namna ya kuona viashiria vyote vitakavyokuwepo ili tuweze kuvidhibiti kabla ya tukio kama lile halijatokea. Na mojawapo ya mifumo ambayo tunayo ni mifumo ambayo Kuwa na mifumo na vifaa ambavyo kwa namna yoyote ile hatuwezi kuwa na namna ambayo tunaweza tukazidisha abiria kwa mfano, au tukazidisha mizigo kwa maana ya uzito. Uzito wa katika vyombo vyetu umezingatiwa, hivyo kila tunapokuwa tunafanya safari tunahakikisha kwamba tunakwenda ndani ya ule uzito ambao unakuwa umekubalika kulingana na aina ya chombo. Na katika hili tunashirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa TASAC ambao pia wana miongozo ambayo inatudhibiti katika hilo. Lakini vile vile kuna suala la teknolojia. Tunavyo vyombo na hii niseme ni baada ya ukarabati sasa wa hizi meli zetu ambazo sasa hivi zipo zinazofanya kazi kwa maana kwamba ya New Victoria hapa kazi tu na New Butiama hapa kazi tu. Tumeinstall vifaa vya kiteknolojia ambavyo vinatupatia taarifa ya chombo kinapokuwa kinapakia, lakini hata kinapokuwa safarini. Viashiria vyote vinavyotokea ambavyo pengine vinaweza kuonyesha kwamba kuna hali ya usalama imekuwa sio nzuri, vile vifaa au teknolojia ile